Chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now, surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals?
Asanteni sana kwa majina, ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walala oe, mtetezi ya wanyonge. Nataka kuongelesha Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa Rais, wewe ni baba ya Kenya, wewe ni baba ya watoto wengi. Ingekuwa vyema Mheshimiwa Rais William Ruto utueleze, utulimize ya kwamba kwa nini unasema tuchanje mfugo wetu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anakasirika bure bila kuhamasisha Mkenya ambayo ni mkulima ya ng'ombe ya kwamba tunataka kufanya chanjo ili na manufaa ya hii chanjo ni iki. So ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, hatutakubali mfugo wetu ichanjwe. Mfugo ni wangu, mimi ndiye mnunuzi, na miaka yote nimekuwa na mfugo, mimi mwenyewe ninagharamikia na pesa zangu na daktari wangu. So kwa nini Mheshimiwa Rais anakasirika wakati mimi ninapinga chanjo yenye nataka kuletwa na Bill Gates? Ningependa kuambia Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Ruto, tunajua kwamba wewe ni mtaalamu wa mfugo, wewe pia ni daktari ya mfugo. So tunataka kukuambia Mheshimiwa Rais, ijalishwe ni mtaalamu ya mfugo, mimi kama mjukuu sitaruhusu mfugo wangu ichanjwe na mtu yenye sielewi na kwa nini inachanjwa na faida gani na manufaa gani ambayo chanjo hii itaniletea. Lazima Mheshimiwa Rais ahamasishe wakulima wa ng'ombe. Lazima Mheshimiwa Ruto atufunze na tuambie faida gani tutalipata baada ya chanjo hili, na tusipochanja mfugo yetu, hasara ambayo tutapata kama wakulima ya mfugo ni hizi. Hatuwezi ambiwa kwa sababu sasa mtu amepea serikali ya Kenya ya rais pesa. Bill Gates anahusika na mambo ya internet, mambo ya mtandao. Bill Gates ni mtu ambaye amewekeza kwa internet. So Bill Gates hadeal na mambo ya internet. Bill Gates hajui masuala ya mfugo. Na Bill Gates sio daktari. Tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, si tunapinga kwa sababu tunapenda. Tunapinga kwa sababu tulianza kupinga na mambo ya kuuza nyumba ya majengo ya serikali. Mahakama akakukataza. Tuliposema ukasema, oh, hizo majengo haina faida. Tulianza kuona mambo ya GMO. Tukapinga, mwishowe ukasema, oh, sijui nini, ikatupiliwa mbali. Tukakuja mambo ya Adani. So vitu ambavyo wewe mwenyewe umeleta tumeona kwamba mwisho inakuwa na kasoro. Tuliona Adani hapo ukasema Adani ni mzuri mzuri, sijui hapo tuko wapi. Dakika ya mwisho wewe mwenyewe uka cancel. Uka cancel kwa sababu pressure yetu baada ya Amerika Donald Trump kusema kwamba huyu jamaa anafaa kushikwa. Huyu jamaa ni mlanguzi wa fedha. So hata hii mambo ya kuchanja mfugo, mimi ninaungana na wale Masai. Mimi naungana kina Ledama Olekina. Hatuwezi kubali mfugo yetu kuchanjwa. Na kama rais anataka kuchanja mfugo, rais achukue chanjo aende naye game park, aende chanje ndovu, rais aende chanje buffalo, aende chanje kifaru, uende uchanje simba kama unachanja kuchanja mfugo. Mheshimiwa Ruto, achane mfugo yetu. Ende uchanje zebra, pundamilia, yuko katika kwenye game park. Ingia Masai Mara. Ende uchanje antelope. Iko katika game park. Ingia Serengeti huko. Hatutakubali. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto bila uoga, bila kuficha. Tunakuheshimu kama kiongozi wetu. Ninakuheshimu kama rais wa Jamhuri wa Kenya, but siwezi kubali mfugo wangu ambayo nimenunua pesa zangu, nimegharimikia miaka zote. Kama mimi mwenyewe ndinatibu mfugo yangu. Kisha sasa Ruto atuambie, unajua ya kwamba sasa tunataka kuchanja mfugo. Wewe kubali uchanje mfugo. Ni nani siuzi nyama yangu nje? Acheni hino tapeli. Mheshimiwa Rais anafaa kujitokeza kutuongelesha na heshima ya kwamba sisi ndio wenye mfugo. Na kama rais anataka kudhibitisha, rais pia ni mfugaji kama mimi. So Mheshimiwa Rais William Ruto, kule Transmara uko na mfugo Mheshimiwa Rais. Mfugo wengi sana. So ili tudhibitishe hii mfugo ni sawa, ende uchanje zile mfugo zako ambayo iko kule Transmara Mheshimiwa Rais, kisha mimi nitakubali mfugo wangu ichanjwe. Siwezi kubali mfugo wangu ambaye nimegharamikia. Sasa Mheshimiwa Rais anasema siwezi.
Chanja tu mwenye nakubali, lakini mfugo wangu sitawahi chanjwa. Na nataka kuambia wakulima, haswa wale ambao wanakulima wale wa maziwa, usikubali mfugo wako kuchanjwa na serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Usikubali. Kama wanataka kufanya uchunguzi ama ubumbuzi ama science kwa mambo ya mfugo yetu ya Kenya, si hapa Kenya, wafanye Amerika huko. Bill Gates anunue ng'ombe kwao kula Marekani, wafanye experiment ama wafanye uchunguzi kwa hizo madawa zao. Mtu anakaa mahali anaona tu Kenya sasa ni nchi tu takataka. Ukitaka kufanya kitu peleka Kenya. Ukitaka kufanya ujinga yote peleka Kenya. Ukitaka kufanya nini peleka Kenya. Hii mambo ya mfugo hatutaruhusu. Mfugo kuna nyama. Mfugo hii kuna maziwa. Then the end of the day utapata kwamba itakuwa sasa tunakuwa na magonjwa yenye tuelewi nimetoka wapi. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni kiongozi ambaye ni mcha Mungu, wewe ni kiongozi uliochaguliwa, wewe ni mkulima kama sisi, wewe ni mfugaji kama sisi, wewe ni baba kama sisi, but we cannot accept mambo ya chanjo. Hatutakubali Mheshimiwa Ruto. Lazima ujitokeze wazi, utuambie manufaa, kisha utuambie kwa nini unasema mfugo chanjwe. Uweze amuka tu ati kwa sababu sasa wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, chanjeni mfugo. Kwani sisi ni wafala? Unaona kama Kenya sisi ni wafala? Uamuke tu kuja udunge ng'ombe yangu sindano. Mimi pia niseme rais alifanya. Haitawahi fanyika. Tunataka kuambia kwamba chanjo hili endo chanje ndovu kwa pori. Chanjo hii endo chanje zebra kwa pori huko. Chanjo hii endo chanje buffalo. Wacha kubeba Wakenya ufala. Mali imefika, lazima tukatae. Kenya ni nchi yetu. Tumesukumana ndani hapa tukapata fueni. Sasa tunasukumana chanjo na mambo ya nini? Mambo ya SHA. So lazima tusukumane hizi vitu zote. SHA na mambo ya chanjo lazima tusukume hadi mwisho. We want government to come out very clear to explain kwa nini tunafanya haya. Huwezi kaa kwa ofisi unakasirika kwa matanga, unakasirika kwa kanisa. Wewe ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Jitokeza, ongelesha Wakenya. Tujue kwa nini unataka kuchanja mfugo yetu na ni sababu gani isipochanjwa madhara itakuwa gani. Huwezi kuniambia unakuja kudunga ng'ombe yangu sindano. Sasa mimi ni nyamaza, inadunga ng'ombe sindano. Mimi na nyamaza kwa sababu Ruto amesema. Mheshimiwa Rais, sisi ni wananchi ambao wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mfalme na wewe ndio baba wa Kenya, but sisi kama watoto wako, yale ambayo unafanya kinyume na sheria na kinyume na katiba tunakukataza. Mimi ni mfugaji, ng'ombe wangu haitachanjwa na chanjo ya Bill Gates. Ng'ombe yangu haitachanjwa na chanjo ambayo Ruto amesema. Unataka kuua ng'ombe zetu? Hatuwezi kubali bana. Wazungu wametubeba ujinga. Kitu yote ambacho tunataka kufanywa Kenya, peleka hapa Afrika, peleka Kenya, kwa sababu Kenya ndio kuna soko huru. Watu wanakubali, ukishaonga kiongozi, kiongozi anakubali tu kuchanjwa. Ni tumesema kwamba hakuna mfugo wa Mkenya ambaye atachanjwa. Kama kuna mfugo, chanja ndovu, chanja zebra. Na kama kuna mfugo ambao unataka kuchanja, chanja mfugo wako Mheshimiwa Rais. Mimi nakuheshimu kama rais wangu, ninakuheshimu kama kiongozi. But mambo ya chanjo, usipojitokeza kutuelimisha, usipojitokeza kutuelimisha kwa nini unafanya chanjo ya mfugo ya ng'ombe, tutakubali Mheshimiwa Rais. Hiyo ni ndoto. Hatuwezi kubali. Kama mko na mpango ya kuua ng'ombe yetu ya Wakenya, hatutakubali. Kama kuna kitu ambayo mzungu anataka kudunga kwa mfugo yetu ndio tupate hasara ama tupate magonjwa, hatutakubali. So mtu kama Kimani Ichung'wah ambao akili yake ilipotoka kitambo. Moses Chungwa amekuwa na akili punguani. Anaongea tu. Ati sasa hiyo chanjo ya ng'ombe, chanjo ya binadamu anaongea. Huyu ni mtu fala, hawezi saidia watu. Mheshimiwa Rais baadaye anatafuta suluhisho, wewe unaongea tu kama mtoto mdogo ambaye hata akili. Ati au mwanadamu ndiye adungwe sindano. Watu wanaongea, watu wananyamba nyamba maneno. Kimani Ichung'wah, kuwa na akili ya kiongozi. Sometimes kuwa serious na vitu ambavyo tunazungumza. Usidhani tukizungumza tunazungumza kwa sababu tunapinga serikali yenu. Tunapinga kwa sababu hakuna uwazi na kuna mambo ya kuhamasisha wananchi. Unajua wakati unaelimisha mwananchi, tunataka kufanya mfugo, chanjo ya mfugo ni hii. Sasa wewe unasema tu tunaleta chanjo. Chanjo ni, kwa nini ya chanjo mfugo? Ati unasikia mtu kama Kindiki pia anasema unajua usipodunga ng'ombe yako, sijui ng'ombe itanona. Kwani ng'ombe ikidungwa ndio inanona? Ng'ombe inataka malisho, nyasi na dawa na maji. Kama huna nyasi ng'ombe itanona na nini? So tunataka kuambia serikali hii, msitubebe ufala ati nyinyi wafala. Ukuje tudunge ng'ombe zetu ndio ng'ombe ikufe. Msitubebe ufala hii serikali. Heshimu wananchi. Hii nchi ni yetu, ng'ombe ni zetu, mfugo ni zetu.
Tutalipinga until serikali hii watuambie kwa nini wataka kuchanja ng'ombe zetu. Wacha kutubeba ufala na kuna mfugo wa Mkenya wowote aitakayechanjwa. Wewe kama unakasirika, kasirika tu kwako. Kasirika, muna kasirika, kasirika. Kama rais anakasirika, kasirika. Na rais, punguza makasiriko. Punguza sukari, rais. Na ninaomba wale ambao wanapikia rais chakula, ongeza chumvi kidogo, punguza sukari, ndio hii sukari ya rais irudi chini. Acha kukasirika. Akuje tuelimishe. Kwa nini anakasirika kitu hakuna? Wewe ni baba, waangalie watoto wako, nataka tufanye hivi na hivi. Mambo ikuwe sawa. Wewe unakasirika kushinda watoto wako. Hakuna mfugo yetu itakayechanjwa until Mheshimiwa Rais William Ruto ajitokeze atuambie kwa nini anataka tuchanje mfugo yetu. Asanteni sana, Mungu.